Anaamua nani aingie, na hata jukumu la kusajiliwa Faisal, kocha ndo amesema nataka kiungo mshambuliaji na nataka mzawa. Akaangalia profile za viungo wote, akasema namtaka huyu. Alikuwa mjui Faisal. Unaangalia huyu hapa. Huyu kuangalia kumbe Faisal. Kwa baba hana shida. Kocha ameambiwa na mwalimu Fadlu, niambie mchezaji yote unataka barani Afrika, mimi tajiri nitakuletea. Huyo Mohamed Dewji Mo. Huyo tajiri hatari na amekasirika, amesema msimu ujao ataka kombe la Afrika. Faisal anawaletea mezani. Huyo hapo. Mimi sikio nitaongea sana mpaka koo itanikauka. Mungu anipe maisha marefu niwepo, nimshuhudie Faisal akicheza Simba. Hiyo Simba msimu ujao hatari.
Naam, Dr. Mo, mchezo umemalizika. Tumeona kelele nyingi wakisema sasa hivi watu wanaanza kuelewa maana ya ubaya ubwela. Mnaelekea kwenye resi ya ushindi.
Kila mechi.
Mchezo umeutazama vipi?
Mchezo ulikuwa ni mzuri so far, tumeenjoy football. Tactically Mwalimu Fadlu Davids aliingia na open play, maana yake mfumo wa 4-2-3-1 kumwanzisha Steven Desse Mukwala kwenye eneo la juu, nyuma yake akihudumu Jean Charles Ahoua, kushoto na kulia alikuwepo Budo pamoja na Kibdens Kiprosper. Namna ambavyo alikuwa anacheza ilikuwa ni kupata goli la mapema, which is tukashindwa, lakini baadaye tukaforce kabla ya half time kukamatika, tukawa tumepata goli la kuongoza. JKT Tanzania ni timu nzuri sana, sio timu ya kuibeza. Ni timu ambayo kimsingi inakupa kila kitu ambacho unakiofa na viungo wazuri kwenye eneo la katikati. Ndio maana ilikuwa shida sana kwenye eneo la katikati kulipita kirahisi kwa sababu ya ile compactness ambayo alikuwa nayo. Lakini unaona una wachezaji ambao ni machua sana kama kina Kichiza Mazani Kichuya, unaona kina Ndemla Saidi, unaona kina HD Dilunga, Hassan Dilunga na wengineo, ni wachezaji wazuri, lakini mwalimu ambaye wanaye ni mwalimu mzuri ambaye ni mwalimu anayevijua hivi vilabu. Amefanya homework yake vizuri na amewajua Simba na magenda kwa return kuwazuia ili wasipate magoli mengi, na umeona leo ameweza kutuzuia tusipate goli 3 mpaka goli 4. Wao ni mpongeze mwalimu Ahmed Ally kwa namna ambavyo amekiandaa kikosi chake, ametupa maswali mengi magumu. Leo mechi ya leo kuna kitu tumetuongezea kuelekea mchezo wetu wa finali. Yes, ukiangalia wanapocheza compact kwenye eneo la nyuma, wanazuia kwenye zone yao, baadaye wanafungua defense, wanatanua wide space kwenye eneo la kulia na kushoto, wanakimbia, wanakutengenezea makosa kwenye box lako. Ni jambo la kuzingatia. Kuna kitu wachezaji wamekipata leo, lakini pia good rotation na mwalimu anaifanya Mwalimu Fadlu kuingiza wachezaji ambao walikuwa wapata nafasi. Ni jambo jema kwa sababu wachezaji ambao ni key players lazima wape nafasi ya kupumzika ili waweze kuikaba vizuri. Ukizingatia kila baada ya masaa 70, masaa 48 tunapata game nyingine. Baada hapa tuna game dhidi ya Pamba Jiji. Kila baada ya masaa 48 tunatoka kucheza game ngumu dhidi ya Mashujaa, leo tuna game ngumu dhidi ya JKT. Maana yake unaona kwamba miili ya wachezaji haipati nafasi ya kupumua na kulikaba vizuri kuelekea mchezo unaofuata. Kwa hiyo ni ratiba ngumu kimfumo, ukiangalia kimsingi ratiba ngumu ambayo inaumiza wachezaji kwa sababu ukiwaweka wale wale kila siku maana yake utawaumiza. Ndio maana mtu kama Shabalala, Shomari Kapombe anaanzia nje kupisha watu wengine wale ambao walikuwa hapata nafasi ili waweze kucheza. Kwa hiyo tushukuru Mungu tumepata alama tatu hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa kinachofuatia, kitu kinachofuata ni Pamba Jiji pale KMC Complex siku ya tarehe 8.
Minziro ni miongoni mwa mwalimu mzuri sana. Unaona kabisa kwamba timu yako inakwenda kuendeleza na ubaya ubwela ambao watu wanauzungumzia sana sasa hizi.
Of course mwalimu mzuri lakini tumemfunga nani? Tumemfunga Mwanza pale Tanganyika. Ile nani CCM Kirumba.
Sisi Mkerumba.
Tumemfunga Mwanza pale CCM Kirumba. Mwanza pale CCM Kirumba tumemfunga bao moja, tumempigia mpira mwingi. Ni mwalimu mzuri katika walimu wazao ambao wanafundisha ligi kuu. Frederick Felix Minziro, I appreciate. Bonge moja ya kocha na anatusumbua tarehe 8. Tutashinda lakini sio kirahisi. Tutashinda kama ambavyo unaona tumeshinda leo kwa jasho jingi. Yes.
Faisal anahusishwa sana kuja kwa kikosi cha Simba. Kwa upande wako unamzungumziaje?
Ni mchezaji mzuri. Mimi napenda hapa siku moja nimeona akivaa jezi ya klabu ya Simba na hayawi hayawi mwisho wake amekuwa. Yes, sasa tunamuona sasa hivi sasa tayari anakuja kujiunga na klabu ya Simba kwa sababu tajiri ameshaamua kulishikilia bango na ametuahidi msimu huu Faisal atavaa jezi nyekundu. Kwa hiyo sisi binafsi tuna furaha kuona Faisal akivaa jezi nyekundu na kucheza klabu ya Simba. Kuna kitu atakiongoza kuna eneo la uchezeshaji. Unajua duniani kote ili upate ushindi mnono na magoli mengi, timu lazima icheze na creator, the most creator huwa ni Saidi Teni, maana yake ni kiungo mshambuliaji namba 10.
Unamuona akiingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja Faisal?
Anaingia.
Mnaiweza bato na Dar es Salaam Young African?
Wao ndo hawawezi bato, ila sisi bado tunaweza. Ndio maana kuna game ya uwanjani ya dabi wametukimbia, wamesema wacheze. Sisi dabi tunaweza ya pesa, tushanyang'anya wachezaji na Yanga tukawashinda. Fabrice tunamuona Fabrice ilikuwa ndio Yanga Afrika.
Mmeiba airport.
Sio airport, ni pesa zimekuwa nyingi za Simba kaja kwetu Simba.
Lakini wao waliwaweza kwa yule mwamba kama sio Sei alikuwa ni beki kipindi cha nyuma.
Nani?
Hapana, sio Aziz Ki. Mbuyu Twite.
Buitite kwa miaka hiyo Simba tuna hela. Sasa hizi tuna Mohamed Dewji wemo. Hivi unamjua Mohamed Dewji tajiri wa kwanza Afrika kwa hela? Huyo Mo hatari kaka. Huyo bilionea ngadu kwa ngadu.
Mimi
Unafikiri wanatushinda nini? Tunawapiga nje ya uwanja na nje ya uwanja. Ndio maana leo wametangaza hawataki dabi.
leo wametangaza hawataki kusikia.
Hawataki dabi. Na sisi tunawaambia kama wao ni wanaume wasije uwanjani. Kama kweli wao wanaume wasilete timu uwanjani.
Unadhani kwamba kwa unavyowajua visili vya Yanga wanaweza kaja uwanjani?
Na mimi Yanga siwajui, nawajua kwa jina. Anawajua Yanga ni toporo wenzie. Ni kwamba kama kwao wewe wanaume wenyewe wasije uwanjani kuta timu. Hapo watakiwa cha moto.